MCL Digital.
Kama walivyotuletea sisi, kama sisi ndio jukumu letu. Kwa hiyo unakuta anamwambia labda tunaomba umchukue mtoto ukakae naye hata wiki moja utamrudisha, anakuambia hapana, simtaki huyo mtoto. Mimi nimeshawakabidhi, simtaki kabisa. Kwa hiyo unakuta tunapata changamoto kama hizo. Japokuwa sisi lengo letu ni kuwalea katika kituo, lakini wasisahau wanapotoka. Tuna madaktari hapa, lakini madaktari wa kusaidia jamii zao. Tuna walimu, lakini walimu wa kusaidia jamii zao. Kwa hiyo tunajaribu kuweza kuwapa ushauri, mkiwa na afisa ustawi tunapita, lakini changamoto bado ni kubwa kidogo.
Changamoto nyingine iko kwenye makazi yao kule.
Inakadiriwa kuwa na kesi zaidi ya 1000, zaidi ya 1000 ya watoto ambao wanatelekezwa na wazazi wao. Lakini kiukweli wilaya Same tunafanya kazi nzuri sana na jeshi la polisi, dawati la jinsia polisi, wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Tumekuwa tukishirikiana nao, vyombo vingi vya ulinzi na usalama tunashirikiana navyo, ikiwepo mahakama. Kuna sheria ambazo zipo ambazo zinafanya hawa wazazi wasiwe na kiwango hicho cha kutelekeza watoto wao.
Unafikiri ni sababu gani zinazowafanya wao kutelekeza watoto wao? Sababu kubwa ukiachana na mazingira.
Sababu kubwa ni sababu za kiuchumi. Kipato kimekuwa hafifu kwa baadhi ya wazazi, mzigo unakuwa mkubwa kwa wazazi. Anaona sasa hata akikimbia anaona serikali haitamwacha mtoto, itamlea. Kuna vituo vya kulelea watoto. Kwa hiyo wazazi wamefikia kiwango cha kusema sasa serikali italea watoto, na sisi kiukweli hatuwezi tukaacha mtoto apate shida, tutampeleka kwenye vituo, lakini wewe mzazi pia tutakutafuta na tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria.
Unapoamua kushika mimba, tujipange. Kwa maana gani? Unapojipanga basi unakuwa unajua ni kwa namna gani utaweza kumhudumia mtoto yule. Hatukatai changamoto zinaweza zikawepo hapa na pale, basi iwe nitakapotokea kweli hukukusudia, hukutarajia, hali ya maisha imekupiga changamoto. Lakini kwa wale ambao unakuta amepata mtoto, anamtupa mtoto, wakati wako wengine wanaotafuta na wanaohitaji watoto, si vema. Lakini vile kwa yule mtoto ambaye ametupwa, kwa kweli si haki. Hata ukiangalia vitabu vitakatifu kwa kweli kwenye hili havilizungumzii vizuri. Lakini hata kwenye haki ya binadamu, kwa masuala ya haki za watoto wetu, bado hili pia halikubaliki. Rai inayoitoa watu wajipange, lakini kwa wale ambao wanaona kweli kuna changamoto, basi akabidhishe kwenye ofisi ya ustawi wa jamii kwa mchakato na taratibu rasmi. Lakini zaidi basi watoto wale hata kama watakuwa wamelelewa kwenye vituo vya makao, bado wanahitaji mapenzi, bado wanahitaji kujua asili yake, bado wanahitaji kujua historia yake, bado wanahitaji upendo. Hata kama unakuja mara moja kwa miezi 6, mara moja kama ndivyo kwa mwaka anapelekwa, mpaka wengine wanapelekewa mtoto, lakini bado anadiriki kusema hamhitaji mtoto yule. Sidhani kama ni jambo ambalo ni zuri. Unaweza ukajikuta unapoteza bahati yako. Kuna watoto wengine marais hapa, wengine watakuwa makamu wa rais, wengine watakuwa wahandisi, wengine watakuwa madaktari na fani nyingine mbalimbali. Kila mmoja ana karama yake, na naamini kila mmoja anaweza kufika mbali.
Subscribe MCL Digital.